Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Bado tu sana hii show, yani kana kwamba ndio inaanza mtongo, maana hii ndio raundi ya tatu ya Mambo Mseto Radio Citizen. Mimi niite mtoto mjomba Kaka Zema. Raundi hii ya tatu kwa tunafanya vitu vingi zaidi kwenye hii show. Fahamu kama niko naye Kenzo Matata ndani ya nyumba, ambaye tutakuwa nakufahamisha mengi tu kuhusiana na jinsi mambo anayofanya kimuziki, kimaisha yake. Hii ni raundi ya tatu kama kawa, kama ndio kwanza jiunga nasi mtongo, una uwezo wa kusema nasi kwenye 22106, vile vile kwenye Twitter @Radio Citizen FM, @Kaka Zema, @DJ Flash Kenya, @Kenzo Matata. Kwa maana Kenzo ameleta hapa vile vile kwa sababu moja, aweze kuleta kielelezo kwa vijana, kielelezo kwa wale watu ambao wako na ndoto ambao bado hawajajiamini kwamba mtu anaweza fikisha ndoto yake pale juu. Lakini kwa maana Coca-Cola kupata billion reason to believe, mtu wangu, hakikisha kwamba unajitegemea, hakikisha kwamba unajipatia matumaini, usikate tamaa kamwe, kwa sababu unaweza. Kenzo,
Matata hii.
ogopa cop, ogopa DJs, ilikuwaje?
Ehe. Ogopa tu ilifika wakati maktaba yangu ilisha, alafu kazi ikaisha, so nikaamua nisonge mbele.
Aha. So baada ya hapo
Baada ya hapo nikaanza kufanya kwanza kazi independently. Nilitoa ngoma, nyimbo ya kwanza inaitwa Mama, ile dedication ya mamangu.
Yep.
Unajua aliaga dunia kitu kama miaka 11 iliyopita. So nilikuwa nikimtolea, nilikuwa nikimwandikia barua, alafu nikatoa hiyo na bado hiyo mmesikiza. Alafu nikatoa Wapi, alafu sasa ndio kuna hii mpya nimekuja kutoa. So kwa sasa hivi niko pacho.
Aha.
Na tuko tu pacho kwani boss.
Na hizi back to back release siri nini sasa? Kwa sababu unatoa, unatoa, unatoa. Siri ya hizi back to back release.
Na nafikiria kukuwa determined, lazima ukuwe umeset goals zako straight kama msanii.
Aha.
Unajua msanii, watu wengi hufikirianga wasanii tu ni mtu anaingia kwa nyumba, azina anaingia kwa studio alafu anarecord.
Yep.
Hapana, lazima ujipange. Wengi hufikiria pengine wasanii ni wale ma school dropouts. For your info, mimi nilikuwa Strathmore, nilipata scholarship Strathmore University.
Yep.
So wasanii sio school dropouts. Wasanii ni watu wanajielewa na usanii ni kazi. So lazima pia ujipange, lazima uko na goals, lazima uko na dreams na lazima uko na plan.
Yep. Na unapozungumzia sponsorship hasa Strathmore, kitu gani ambacho pale Strathmore unasomea?
Nilikuwa nikisomea CPA.
Yep.
Nilifanya CPA.
Aha. Yeah. Na hapa kuna ngoma ambayo ulitoa kama miezi kadhaa iliyopita hivi. Hii ngoma sasa hivi imepokelewaje na mafansi wako kwenye radio stations za hapa nchini pamoja na za nje vile vile? Imepokelewaje na wewe mwenyewe unaweza, kwa sababu msanii usemaga kwamba natoa ngoma alafu pia mwenyewe niwe shabiki wa ile ngoma, mimi mwenyewe niwe msikilizaji wa ile ngoma. Labda ukisikiliza labda ngoma ulitoa, achana Nyoso kwanza, wapi imepokelewaje?
Wapi? Wapi siwezi kudanganya, feedback ilikuwa nzuri sana.
Aha.
Nzuri sana kabisa. Hata mimi mwenyewe as in ndo nikaona hiyo style saizi ndio kitu wase wanasikiza saizi.
Yep. Aha.
So nikaamua wacha nigona na hiyo style for now.
Aha.
Ilipokelewa vizuri sana, hata kwenye show nikienda watu wanaipenda sana.
Yep. Okay, safi sana. Mengi anayo Kenzo ambayo tutakuwa tufahamisha kwenye raundi hii ya tatu na ya mwisho mtango kwenye Mambo Mseto Radio Citizen. Kwa hivyo kama la kwako swali unalo 22106, nafasi ya kuweza kusema nasi kwenye Twitter vile vile @Radio Citizen FM, @Kaka Zema, DJ Flash Kenya, @Kenzo Matata. Si unajua hii ndio show ambayo nasikiliza na wengi sasa hivi. Tutakaporejea Kenzo tutakuwa tufahamisha na amebadilika kitu gani. Kitu gani kimebadilika, kwa sababu unaposikiza ngoma zake za zamani na unaposikiza ngoma zake za latest kiasi pamoja na Nyoso, ukisikiza ni kama mtindo wake wa muziki ama kimuziki umebadilika. Ni ukweli umebadilika, atakuwa anatuambia. Kwa hivyo usifanye nini? Usiondoke. Tulia. Yeah, kitu kinachotoweka chini kwa chini, kitu cha Kenzo Matata anakuambia wapi mtu wangu. Kenzo, wapi wapi?
Wapi ilikuwa ni ile niko na idea msichana namtaka, lakini nauliza nimpate wapi?
Aha. Aha.
Ushaipata msichana ule wewe ukimkosea, as in yeye akikukosea,
Wewe unaenda ku apologize. Unajua tu kwamba kosa ni la kwangu, lakini kwa sababu kuna vile unaenda ku apologize.
lakini
Kwa hivyo
ama yule ukimpata unamtunza kama kitinda mimba. Ushapata wale watoto venye kitinda mimba wanatunzwa.
Wenyewe wanasemaga wanadekezwa.
Ndio hivyo sasa.
Kwa hivyo ni kwamba haujapata ama ilifika wapi kwa mpata, yuko wapi ukaenda kwa mpata, mimi ilikuwaje?
Kupata okay, naona nimeimba.
Ulikuwa unamtafuta wapi?
Nilikuwa nauliza nitampata wapi?
Alafu ukampata au vipi?
Au hajakwambia yuko wapi bado?
Hajaniambia hapo wapi.
Hajajulikana yuko wapi bado.
Hajajibu bado.
Hajakwambia. Anyway, Kenzo, muziki wako na Kaka unabadilika zaidi kubadilika. Ulivyokuwa unagonga R&B na sasa hivi, nini hasa ambacho umefanya mpaka kuna mabadiliko kiasi?
Unajua msanii lazima ajue kusoma venye trend inaenda. Na seti nimeacha kuimba venye nilikuwa nikiimba kitambo.
Yep.
Hapana, lazima tu ni go with the times, lakini ni maintain identity yangu.
Aha.
So ukiangalia tofauti kama ya hii nyimbo na kama Mama Milka siku za kwanza, kuna tofauti in that hii hapa inakimbia kidogo.
Yep. Yeah, Mama Milka kidogo ilikuwa inaenda taratibu taratibu.
Ilikuwa imetulia.
Aha.
Hata Zamzam ilikuwa imetulia.
Yep.
So nikaamua nipeleke angalau mbio kidogo ndio pia watu waweze kudance kidogo, waweze kuenjoy muziki.
Aha.
Na so far inafanya kazi vizuri.
Wengi wanasema kwamba hii mbinu kwamba muziki unagongwa speed speed kama unavyosema imekuwa sana kule Tanzania. Ukisikiliza muziki ya Diamond, ukisikiliza Alikiba kwa sana, miongoni mwa wasanii wengine ambao wanachapa muziki mpaka sasa hapa Kenya, watu wamekuwa wanakimbiza, lakini wengi wanasema kwamba hatusikilizaji ule mkimbizo, tunataka yale maneno ambayo yapo, yale mashairi katika ule wimbo.
Unaona, as in, muziki kikimbia haimaanishi that watu hawatasikia maneno.
Aha.
Ukasikia nyimbo yangu, mtu anaweza kuimba kutoka mwanzo mpaka mwisho, lakini wimbo unakimbia. Alafu huu mtindo sio Tanzania ama sijui ya wapi, ni dunia nzima.
Aha. Yep.
Sasa hizi ukisikia nyimbo zinatoka, zote zinakimbia, zote zinakimbia. Kwa hivyo lazima ujue ku go with the times.
Aha.
So nashukuru sana production yangu Pacho.
Aha.
Walikaa chini wakasema, Kenzo, watu already wanajua unaweza kaimba. Watu already wanajua unaweza kaimba R&B, hauna kitu ya kuprove. Sasa wafanye wa have fun.
So ilikuwa ni idea yako mwenyewe kuona kwamba unatoka pale kwenda polepole ukimbize, ama ilikuwa idea producer?
Ilikuwa idea yangu kwa sababu unajua ukiperform wewe usitamani nyimbo zote zikuwa zimetulia.
Yep.
Lazima kuna zile pia watu wana have fun. Na imaanisha ati nimeacha kuimba zile nyimbo za kitambo.
Aha.
As in zile zimetulia. Kuna nyimbo mingi sasa zinakuja zimetulia, lakini sasa lazima pia nipatie watu kitu ya kujienjoy, wakienda kwenye club wanasikia raha kidogo.
Hili swali lilikuwa nikuulize, hii ngoma irekodiwa na nani ama rekodi na nani, lakini umezungumzia Pacho. Ilikuwa kuwaje mpaka kutoka Ogopa DJs mpaka kwa Pacho?
Unajua kwanza nimekuwa rafiki sana na Rap Damu kutoka kitambo sana, hata kabla nije Ogopa. Alafu pili kuna producer anaitwa Sedo. Tumekuwa naye kutoka kitambo siku za Southwest. Niliwanga actually ni yale ni sport tukiwa bado Southwest.
Aha. Aha.
Ilikuwa yeye na Mike Black.
Aha.
So venye maktaba yangu ilishaogopa, niliamua ebu nitembee kwanza nione pali nitafeel at home.
Aha.
Nikaenda kunaitwaje, Hubble Records, pale nilifanya na bado. Walifanya kazi nzuri sana na kila kitu, lakini sikuwa nikifeel bado ile, unajua hapa nimetulia. So venye nilimeet na Sedo na Rap Damu, tukakaa tukaanza kuongea, tukafanya ngoma ya kwanza, tukaona chemistry ipo.
Yep. Aha.
Chemistry inafanya kazi vizuri.
Aha.
So pia amenibadilishia style yangu, namshukuru sana. So for now I'm happy where I'm at. Nafurahia sana pale nipo.
Okay, kabla kuzungumza kuhusu Nyuso, kuna kitu umekizungumzia awali kuhusu vijana na mihadharati. Umesikia kwamba vijana wanaingizwa kwenye night clubs, wanafungiwa, wanavuta bangi. Ulisikia awali kuna wanafunzi walishikwa kwenye gari wakiwa wamebeba bangi na mihadarati. Umeona kwamba vijana wengi sasa hivi wamejiingiza kwenye dawa za kulevya. Unazungumzia swala hili ukiwa kama kijana miongoni mwa vijana wengine?
Kwanza wacha niseme, wacha ni highlight kile mimi hufanya, mimi Mandela na Masaba huko South B, na hiyo academy inaitwa Susa. Hatushughuliki na mpira peke yake.
Aha.
Tunashughulika na mambo mengi sana.
Yep.
Mandela anashughulika na, I mean, Mandela anashughulika na mpira in that tunakimbianga kule kijijini kuangalia wale vijana wanahitaji sana, like okay, wale pengine wazazi wao hawajiwezi, pengine God forbid, pengine ni wagonjwa na hawajiwezi, na pengine baba alikimbia.
Aha. Yep. Aha.
So inabaki mama yuko kwa nyumba na mtoto yuko kwa nyumba. So si ujaribu kutoa yule mtoto pale nyumbani, angalau to keep mind yake occupied, asikuwe frustrated, asijaribu kujiingiza kwa hayo mambo, madawa ya kulevya na nini. Imekuwa challenge kwa sababu inafikanga wakati saa vijana washacheza mpira na nini, lakini sasa hakuna zile ma outlets wao kuenda.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu anaitwa Masaba. Masaba anashughulika na Adam Masaba, anashughulika na art. As in anakalisha watoto chini, anawafundisha kuchora na nini, na Maichu tunaifanya for free kwa wale wako interested.
Yep. Yep. Aha.
Alafu Mandela anashughulika na mpira. So mpira ni kama academy. Kuna wale, kuna kutokea under 8, under 10, under 12, under 14 mpaka senior team.
Aha. Aha. Aha.
So kile tunafanya, watoto wanapitia hiyo academy tukijaribu tu kuwa mold. Unajua, tukijaribu kuwatoa, tunawaambia there's more to life than just kukaa hapo. Hata kama mamako pengine hawezi kusaidia, tunaelewa pali yuko kwa sasa, lakini tukimsaidia huko huyu kijana pengine huenda Akakuja kumsaidia mama yake baadaye
Yeah. Yep. Kenzo, mambo ya mpira ni mambo mengi ambayo yana mambo mengi ambayo yanazungumzwa sasa hivi.
sana.
Tuiangalie kwanza timu ya taifa Harambee Stars kwa sababu tumegusa hapa, tuwezi kulikwepa hili swali. Wanacheza Jumatano dhidi ya Mauritius, alafu wanacheza Jumapili hapa Nairobi dhidi ya Mauritius tena mechi ya marudio. Labda tatizo kuona kwamba Harambee Stars ina perform vibaya ni nini hasa? Chanzo ni nini?
Mimi nadhani timu iko sawa, timu imetosha, lakini nadhani timu inahitaji kushughulika venye inafaa.
Aha.
Kwanza kama ni ma friendly matches wapatiwe friendly za maana.
Yep.
Kitu cha pili, watu wakiingia camp wanafaa kuingia camp mapema ndo waweze kujel vizuri.
Aha.
Alafu kitu cha tatu, tuache kuchaguana na kujuana. Chagua mchezaji venye anacheza mpira, venye ana perform, sio kujuana ama pengine kile mtu alifanya kitambo.
Yep. Yeah.
Kwa sababu kwa saizi tunaona Harambee Stars Kenya tuna wachezaji wazuri sana, wazuri sana. Shida tu ni management, I'm thinking. Hiyo tu peke yake, lakini for now nimeona kuna ma elections zinakuja, so watu wa vote wisely.
Kuna bwana mmoja hapa kwenye Twitter anaitwa Kimeo Collins anasema Kenzo, baada ya Nyoso tusubiri nini hasa kutoka kwako sisi mafans?
Sasa si unajua hiyo itakuwa surprise.
Aha.
Utakuwa very surprised hata pengine za kuwa kesho.
Aha.
Like kuna kitu inakuja na nawapatia hint itakuwa collab.
Kuna mambo mawili hapa ambayo lazima nikuulize Kenzo. Kuna swala kwamba labda wasanii wengi sasa hivi wameamua kuweza kwamba wanatoka kwenye secular wanaingia kwenye gospel. Labda una ndoto kuona kwamba itafika mahali niachane na secular nianze kurudi kwa Mungu.
Unajua kwa sasa hata kusikiza nyimbo zangu mimi hakunanga matusi yote mutumia.
Yep.
Nyimbo zangu hata zinaweza kasikizwa na hao wenye gospel kwa sababu nyimbo ya mapenzi nimetoka pazuri, like imetoka kwa roho safi.
Aha.
Si ile umeimba tu ile ya kutaka kujinufaisha. Na niko na nyimbo gospel mimi kitambo nilikuwa nikiimba gospel.
Aha.
Lakini ilifika pale nikaona wacha nikuwe true to myself.
Aha.
Na nisika huwezi mdanganya Mungu.
Yep.
Unajua, afadhali ukuwe true to yourself. Nisikaimbe vitu chafu, lakini niimbe vitu zinaweza kubadilisha mentality ya society.
Aha.
Hata kama ni kimapenzi, simbangi mapenzi ya swa, naimba issues zina affect relationships. Ukicheki Mama Milka, believe you me, mimi kuna watu wamenipigia simu mpaka kutoka hata Germany.
Aha.
Wale wa Kenya wako Germany wananiambia, "Kenzo, venye uli bring out that story, believe you me, hiyo ni kitu inafanyikanga na inafanyika."
Kote.
Baba anza akasema msichana apatiani, lakini mama akikataa, huyo msichana haendi pahali.
Yep.
So lazima pia tuheshimu mama, lazima tuheshimu mama.
Oh mama.
So mu tackle issues in relationships, na so far I think ina work vizuri sana.
Aha, aha. Aha. Na kuna hili swala la kuja pamoja na wasanii wengine kuweza kuchapa collab, labda tuanzie na hapa Kenya kwanza kabla tuende Tanzania na Uganda. Labda una ndoto kufanya collab na msanii yoyote kutoka hapa Kenya ambayo unaweza kuona kwamba itakunyanyua zaidi ya pale ulipofika sasa hivi?
Mimi nikifanya collabo siangaliangi maneno ya maybe kuji increase ratings ama nini.
Yeah.
Hapana, mimi naangalia if it's beneficial to the society. Hata kama tunaandika mapenzi, tutaandika kitu mtu ataka chini asikie, i change mentality yake juu ya wanawake ama juu ya wanaume. So najaribu tu kujaribu kuelimisha watu in different aspects.
Yep. Yep.
Ukiangalia kama ile nyumba yangu matatu ilikuwa naongea juu ya ukimwi. Ukiangalia kama Zamzam, inafikanga wakati kijana anataka kutulia, lakini kijana mwenyewe lazima kuna preference zake za wanawake.
Yep.
So Zamzam iliwanga ni preference yangu yule mwanamke namtafuta. Na ukiangalia mimi ni kijana, so ile issue ina affect vijana wengi.
Ndio kutoka Zamzam kwa kuja ukajiuliza wapi utampata.
Exactly.
Sasa labda Uganda?
Uganda natamani sana kufanya kazi na Chameleone ama huyu mwanamke alikuwa TPF, huwa anakuanga judge Juliana Kanyomozi, ana sauti nzuri sana and I think we can blend very well.
Aha. Aha, Juliana Kanyomozi. Aha. Aha.
Alafu TZ Alikiba any day. Alikiba ama Lady Jaydee.
Aha.
Naweza tamani sana kufanya nao kazi.
Maybe ushamuuliza Alikiba ama JD ukamuuliza, vipi tunaweza tukachapa pamoja?
Unaweza jua, sijauliza bado, sija reach out, lakini unajua niko na contact zao, so wakati ukifika nitapiga tu simu niulize.
Aha. Yep, ni round ya tatu ya Mambo Mseto Radio Citizen Standby. Mtu wangu utaweza kusikiliza Nyoso ya Kenzo baadaye, kwa maana dakika ni 16 peke yake zinasalia ndani ya round ya tatu. Kama ulivyosikia awali, tuko naye Kenzo. Sasa hivi tuzungumzie Nyoso, hii ndio mpya ya Kenzo. Hebu kwanza kidogo hii idea kwanza ulichota wapi ama ilikuwa kuaje? Nani alikupatia mashairi? Kwa sababu kuna wale ambao wanafanya kwa bwana, niko na hiki kisa, mashairi haya hapa, ama kuna wale ambao wanapewa mashairi bila kisa. Kuna yule mtu anasema kwamba bwana, niko na kisa, nitengenezee mashairi. Hii idea sasa ilitoka wapi?
Hiyo idea kwanza, wacha niseme tu kweli, it's a real life experience.
Aha.
As in kuna wakati unaweza kuwa unapenda mwanamke, as in tuseme Wewe uko na mwanamke, si ndio?
Aha.
Sasa mimi ni rafiki ya mwanamke wako, lakini mimi si rafiki yako sana. So kila siku uko sana na mwanamke wako, anakuja kuniambia.
Yep. Aha.
So akiniambia inafika point mpaka yeye anasema amechoka. Sasa ananiambia ake endo kaniambia, namwambia pana, wewe mwambie kwanza ndo tujue, azi ndo akayakijua.
Aha. Yeah.
So anaenda namwambia, lakini mwanaume akubali, bado anashikilia, anakuamilia. So mimi namwambia jaribu umpatie chance nyingine, kama haiwezi kabisa wacha. Anampa chance lakini anaona hii haiwezi. So anamwambia nyewe mimi haiwezi.
Yeah.
Wakishamalizana sasa huyu mwanamke anakuja ananiambia enyewe anakuanga amenipenda.
Yep.
Namwambia uko serious?
Aha.
Sasa huu chali yake akisikia mwenzake amefanya amesema hivyo, anakuja kuni approach ananiuliza ni aje boss?
Aha. Hey, boss.
Namwambia sikiza bro, mimi nijaribu sana kukusaidia lakini haiwezi. Ashakuacha, kauka na uelewe. Sasa ni kama nyoso, ni kama nimekupiga nyoso sasa. Sasa kubali tu, kubali yaishe.
Sasa nyoso sasa ni nini sasa kwa mtu ambaye labda haelewi lugha mtaani ama hajaelewa hapa, nyoso ni nini sasa nyoso?
Yeah. Nyoso ina maana mingi, lakini kwa lugha ya utani iko na maana mbili.
Yep.
Kwanza inamaanisha mtu anapenda wanawake sana.
Aha.
Ule mtu pengine kuna mwanamke lakini anapenda wanawake sana.
Jamaa zangu kule Mombasa wasema kiwembe kinakata kukata.
Hapa studio nasikia kusema namba 9.
Namba aya, kazi yake ni kufunga tu.
Alafu sasa kuna ile ingine ya kumaanisha kuslice.
Aha.
Like wewe nimekunyang'anya manzi. Sasa naambia Charlie ni nyoso mazee, we kubali ishe, kubali yaishe.
Aha. Aha, aha. Yeah, alafu kwenye hii nyoso Kenzo, kuna vitu vingi umevizungumzia hapa kama vile TBT, WCW, MC, MC, MCM, unasikia kuna MCE. Sasa, labda hizi trends inakukuaje?
Yo, hii sasa nilijaribu, unajua pia venye nimesema target yangu sana inakuanga mavijana.
Yeah.
Na ukiangalia vijana wanatumia ngezi sana kwenye hashtag zao.
Aha, aha, aha.
TBT, MCM, TBT inamaanisha throwback, MCM inamaanisha Man Crush Monday, WCW inamaanisha Woman Crush Wednesday.
Thursday.
So kile mimi nimesema, nimetumia tu ubunifu wangu usanii.
Yeah.
Nikamwambia your current one kwangu ni TBT.
My TBT.
Ya WCW Woman Crush Man wako mimi ndio MCM wake.
MC.
Kwa hivyo we shinde uking'ang'ana, shinde ukisukumana, lakini kwangu hatoki kamwe.
Aha. Aha. I say. Yeah, DJ Flash anakuwa tudondolea hii ngoma, atakuwa tupatie hii ngoma dakika hizi 9 na hebu sikiliza hii ngoma alafu utakuwa unasema nasi, alafu tuje tuweze kufunga hii show. Huo ndio mdundo unaotamba Nyoso, brand new kutoka kwake Kenzo. Yeah, dakika ni 3 ambazo zinasalia kuitimia saa 9 na mora upande wa pili bila shaka mtoto kike muite Tina Ogali yuko standby kabisa na mpango wa Drive On Reloaded. Kenzo, tukimalizia malizia, baada umesema nitakuwa ni surprise, baada ya Nyoso tutarajie nini kikubwa zaidi hapa?
Yeah.
Sitaki kukuacha.
Mambo ni makubwa yanakuja, lakini acha nipatie watu kwanza kitu fulani.
Aha. Yes.
Kama unataka kupata nyoso kwa simu yako, enda kwa Instagram yangu saizi @KenzoMatata, ama kwa fanpage yangu ya Facebook @KenzoMatata.
Aha. Aha. Yep.
Follow the procedure. Kununua ni shilingi 50 peke yake.
Aha.
Kuna procedure hapo hivyo, alafu ukipata hiyo message ni tag kwa Instagram.
Aha.
Kuna t-shirts na kofia za kushinda.
Oh, yep.
Kwa hivyo ni tag, alafu mimi nitachagua watu randomly, utapatiwa t-shirt ama kofia.
Aha. Aha.
Yep. So for after that venye nimesema kuna ngoma zinakuja na saizi hakuna kulala.
Aha. Yeah.
Saizi ni tunafanya kazi vizuri na tunajaribu kusaidia wale tunaweza. Sisi tuna pesa, lakini ni ile kujitolea tu kwa ile pesa kidogo tunapata, tunajaribu kusaidiana nao.
Yep. Aha. Aha.
Alafu kama kuna ma well wishers susa, mzaka reach out to me, tuone venye tunaweza kusaidia na kusaidia vijana pia waendelee mbele.
Your parting shot kama fans.
Kwa mafans, always keep it Team Matata.
Aha.
Tuonge zaidi kwa social media, but jua hii sign tunameba mafans, usiangalie pale umetoka, angalia pale unaenda.
Yeah.
Lakini ukifika pale umeenda, usahau pale ulitoka. Yeah.
Yeah, right. Ukweli. Big up to kwako Kenzo Matata kuweza kuwa nami kwenye hii show. Nilikuwa nashirika kango mzazi Gweli M Tuva. Mimi niite mtoto mjomba kaka Zema. Big up tu kwa mafans wote mliokuwa kwenye hii show. Big up tu sana kwamba tumeshirikiana pamoja. Big up vile vile kwa mmesikiliza hii show popote pale ulipokuwa, kama ulikuwa nyumbani, kama ulikuwa umetulia, kama ulikuwa kazini, I say big up sana kuweza kuwa kwenye Mambo Mseto, kwa maana hii ndio show ambayo wengi huitegea, show ambayo wengi huisikiza. Mimi niite mtoto mjomba kaka Zema, nasema thank you na tuendelee kushirikiana pamoja.